Yanga, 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 Yanga,
Ya. Hizo ni shabiki, hao ni mashabiki wa Yanga, hao ni mashabiki wa Yanga ambao wameweza kujichukulia pointi zao. Kwa hiyo tunataka tuzungumze nao, tunataka tuzungumze nao juu ya furaha kubwa wanayo hapa. Lakini mimi ninachotaka kuambia kwamba hizi ni furaha tu za mashabiki wa Yanga ambao wako hapa kwenye kijiwe soka, na tunataka tuzungumze nao sasa. Tunataka tuzungumze nao. Tulieni, tulieni basi, tulieni. Tunajua mna furaha kubwa sana leo na mna mengi ya kuambia, mna mengi ya kuzungumza. Hebu tupate maoni yao sasa, tupate maoni yao mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tulizungumza na Mr. Kigeregere dakika chache za kipindi cha kwanza, alizungumza kwamba leo wanashinda goli moja na kweli wameshinda goli moja. Ngoja tupate maneno yake sasa. Mr. Vigeregere, tulifanya interview na wewe hapo dakika kadhaa za kipindi cha kwanza off time.
Ndio. Of course.
Ulisema leo mna goli lenu moja tu.
Ndio.
Aziz Ki amewaonyesha hicho kitu.
Of course. Hela hiyo.
Zungumzie.
Hela hiyo, hela iheshimiwe. Hela. Sisi nilikwambiaje, game inamalizika kwa goli moja, na nilisema sisi kimataifa lazima twende wote. Nitamng'ang'ania mtu hata shati, ili mradi wote twende kimataifa. Haya ni mashindano ya kimataifa, haijalishi ni klabu bingwa au shirikisho. Anunile anune, ukinuna wana sababu bingwa anuniwi. Nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa sana, na wanasema kitaalamu ukiwa na furaha kubwa sana huwezi ukaongea. Mimi naomba nipe nafasi kesho au nitulie kwanza, kesho nitakuja nizungumze kirefu kupitia Fresh TV. Wananchi,
Ngoja kwanza tumalizie, ngoja tumalizie. Mmewapiga kwao.
Of course.
Heshima kubwa sana mmetuletea Tanzania.
Sana.
Hebu tuizungumzie hii heshima ambayo mnatakiwa mpewe kuanzia leo hii.
Kwanza mimi nasema ya kwanza, narudi kwanza kwa mashabiki wenzangu wale wa Yanga wale wa mioyo ya mishumaa. Wewe kitu kidogo tu, sijui ni nini Yanga ijifunze, sijui kwa Simba, sijui ni nini viongozi hafai, sijui ni nani hafai. Acheni mpira huko hivyo. Sisi tunaomba tuheshimike. Yanga kama Yanga, sisi ndio Watanzania original. Hao wengine wao hawajulikani ni wa wapi. You can't believe you guys, I'm telling you sure from my heart. Leo tulikuwa katika kijiwe soka, tumeangalia mpira safi, na ninachoshukuru katika ukumbi huu wamedhibiti kabisa yale matusi, lugha za matusi, lugha mbaya na nini. Nampongeza sana huyu blaza huyu hapa, mzee wa ukumbi wa kijiwe soka. Huyu bwana kiukweli, ninaangalia mpira, nina enjoy, ninapiga kelele zangu kwa kujiachia. Tuna enjoy na wananchi, tuna enjoy na wana Simba pia, wote wamefurahia. Tumeupiga mwingi tofauti na matokeo kaka.
Kama ukumbi wa Wembley Stadium, kisiwa cha burudani, Tegeta kwa ndevu, kila mmoja na enjoy sana. Akija mshabiki wa Yanga na enjoy, akija mshabiki wa Simba na enjoy, mshabiki wa Azam na enjoy. Amani pa kutosha, hakuna vurugu. Yani kila mtu anashangilia kwa wakati wake, kwa enjoy. Tupo kigelegele, tume enjoy wana Yanga. Wana Yanga wameshinda, tumewapa support sana. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba, lakini nimefurahi ushindi wao kwa sababu tumevuka wote. Tumevuka wote. Yanga taifa kubwa. Yanga taifa kubwa, Simba taifa kubwa, Azam taifa kubwa, Yanga taifa kubwa, Simba taifa kubwa, Azam taifa kubwa, wote ni taifa kubwa. Nashukuru tumefuzu wote, tumeenda makundi. Japo mwenzangu kwa shirikisho, sisi tuko klabu bingwa, tutapambana. Naamini Simba itaenda robo finali, Yanga itaenda robo finali, Yanga itaenda robo finali na baraza kitu kimoja. Yanga pia Yanga namuona akicheza nusu finali na Simba akicheza nusu finali. Ubingwa mwaka huu. Shirikisho ya Afrika, shirikisho ya Afrika inakuja Tanzania, klabu bingwa Afrika inakuja Tanzania. Tunaweza, tunaweza.
Wale tuko na Deus.
Yes.
Mambo vipi ndugu yangu? Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Mkula mwenyewe. Yes.
Kuacha muda fulani pale ulikuwa na maongezi.
Yeah. Yeah.
Ushindi mkubwa sana mmeupata leo.
Nataka niwaambie, yes. Nataka niwaambie kitu kimoja, Watanzania wajue, unasikia, mpira sio maigizo. Alafu niliwaambia mpira hauna ugenini. Niliwaambia mpira hauna ugenini. Wewe uko nyumbani uko nicheza mpira. Wao walitoa sare hapa, tukasema sisi tumwambia pale kijiweni, tukamwambia bwana wewe, hao wametoa sare. Tumeangalia mechi nyingi. Bayern na Barcelona. Barcelona yuko nyumbani. Masuala ya kizamani achana nayo. Usiwe na fikra za kijinga.
Angalia mpira. Cha msingi sisi tuhamasishe wachezaji wanapoingia uwanjani wakapambane tupate matokeo kama ilivyofanyika leo. Hata kuna mjinga gani anaweza akasema akajifanya anavaa jezi ya Yanga anatoka na Yanga. Hebu nionyeshe sasa hivi ni nani? Ni nani? Ni nani? Na ndio maana nikwambia kitu kimoja, unasikia? Sisi hatunaga maoni ya tofauti. Unaona ni t-shirt ya kawaida, lakini maoni yao nikwambia yanatoka akilini. Hapo unaona wafunza watu wawe na akili timamu wanapokuwa wanachangia Yanga. GSM katoa pesa, wawekezaji wanaokaa wametoa pesa. Achana wajinga wajinga bwana kuja na kaa naongea, ti Yanga ti wewe unajua wanashangiliaje wewe, sisi tunawatandika.
Wala miogo.
Au sio? Yes.
Wala miogo.
Ngoja ngoja ngoja. Point ya msingi nataka niwaambie. Sisi ni mashabiki wa Yanga ambao tunaelewa. Tunaijua Yanga vizuri. Tunajua Yanga vizuri. Pamoja kuwa unasikia hatuvai jezi kama hivi, lakini shida sio kuvaa jezi. Nataka niwaambie watu ambao wanaangalia lopolopo kule. Shida sio kuvaa jezi. Shida ni kuwa na akili ya kujua Yanga inachezaje. Unasikia? Toa ushauri kama umepewa mic hivi, toa ushauri wa kueleweka. Usione mambo ya kipumbavu unalalamika lalamika tu kama mwanamke amekukosea. Angalia wawekezaji wanaweka hela, wana pesa, wanaweka pesa ya maana.
Hela nyingi.
Kuna mpumbavu anasema eti nani aondoke. Wewe unaweza ukaihudumia familia yako, watoto wawili yenyewe imekushinda. Alafu wewe kuna wanaume 30 ngapi pale wanahudumiwa.
Wote mmoja.
Pointi ya msingi nikwambie kitu kimoja, unasikia? Unasikia? Pointi ya msingi. Unasikia?
Akili ana.
Kuna vijana, nataka nikwambie, kuna vijana wamesema hivi, Yanga akitolewa au akipita wanatoa kreti moja. Sasa wewe ni shahidi, nitaenda kuwafuata. Watatoa ile kreti moja. Swali haidi soda. Si watu tunaahidi vitu vikubwa, lakini tuna akili timamu. Tawafuata, watatoa. Tofauti na hapo. Labda waingie uchochoro waniite pembeni. Nataka niwe niwafundishe jinsi ya kushabikia timu. Sisi tunajua tunachokifanya. Tunajua tunachokifanya. Hatuongee lopolopo. Ukipenda timu, temba na penda na maua yake. Yanga Africa ndio timu ambayo Tanzania bara ina uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote. Lakini hilo wao walikuwa hawalijui. Unasikia? Hawalijui. Sasa mimi nataka nikupe point. Watu sipendi wale watu wanaongea ongea lopolopo tu, wanapata matokeo madogo wanapiga kelele, wanaangalia nini. Hicho kitu sio kizuri. Kuwa na akili kidogo, kuwa na akili. Matokeo madogo tunaanza kulalama alafu unacheza na sipendi hivyo vitu. Na amesema Young Africa ni timu bora Tanzania na hakuna asiyejua. Pointi ya msingi nasema hivi, sisi wote ni wana Yanga, sio wauni wauni. Tunaipenda Yanga. Ila ukizingua tunakuzingua. Au sio? Okay.
Kama nilivyowaambia bwana, bado niko na mashabiki wa Yanga kutoka Kijiwe Soka, wanashabikia juu ya matokeo yao mazuri ambayo leo wameyafanya, goli moja ambayo limeshindwa na Aziz Ki, na wanaendelea